Mwalimu Pili Rashidi Ramadhani ni kaimu mkuu wa shule wa Goba Sekondari.
Hebu niambie kukosekana kwa uzio huu kunaleta madhira gani kwenu?
Kukosekana kwa uzio, ndugu mwandishi, kuna madhila yanayoambatana nayo, kwa mfano utoro wa watoto rejareja, kwa sababu kwa asili ya eneo letu linakuwa na vichaka vingi, kwa hiyo ni rahisi kwa watoto kutoroka muda mwingine kwenda vichakani, kufanya mambo ambayo sio ya kitaaluma. Lakini pia usalama, muda mwingine shule yetu imezungukwa na shule nyingine jirani na mipaka tuna share, kwa maana hiyo ni rahisi muda mwingine watoto wamekuwa wakibadilishana hata uniform. Kwa hiyo control ama udhibiti wa watoto ni mgumu kiasi fulani kwa kukosekana kwa uzio shuleni.
Sasa mnahitaji kiasi gani kukamilisha uzio?
Tathmini bado inaendelea kufanyika na mainjinia wa manispaa, ila kwa kuanzia tumepanga eneo lipatalo ekari 7.
Naomba zawadi za wanafunzi elimu waliofanya vizuri, tafadhali naomba ziangaliwe.
Ndio tuanze kuzungushia. Target kubwa ni shule yote, lakini kwa sasa tumepanga kuanza na eneo la A level kwa sababu kuna mabweni tayari ya wanafunzi wa kike na la kiume linaendelea kukamilishwa.
Baada ya zoezi hili la keki, tutaenda kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri pamoja na walimu wao.
Kwa hiyo kwa nguvu yetu tuliyokuwa nayo kwa sasa, tutaanzia kwanza eneo hilo dogo la eka 7 ambapo injinia ndani ya wiki hii atatoa tathmini halisi ya kiasi kinachotakiwa.
Labda hayo mabweni yanaweza kuchukua wanafunzi wangapi?
Ni wanafunzi 80 kwa upande wa kike na 80 kwa upande wa kiume. Ndiyo.
Naitwa Hilda Shalanda, ni afisa elimu wa manispaa ya Ubungo, afisa elimu sekondari wa manispaa ya Ubungo.
Aha. Hebu ni sawa. Sawa, nataka nisikie kutoka kwako sasa.
Ndio.
Hali ya kitaaluma kwa maana ya manispaa ikoje kwa sasa?
Asante Mwalimu Silayo.
Hali ya kitaaluma kwa manispaa ya Ubungo tunakwenda vizuri katika mitihani ya kitaifa pamoja na mitihani ya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Asante.
Labda kingine ni changamoto gani hasa huwa zinajitokeza katika kufikia yale malengo yenu ambayo mnajiwekea?
Basi karibu. Hapa kuna jambo, sio bure. Hapa kuna jambo.
Changamoto zipo zinazojitokeza, zipo. Kwa mfano, kwanza ni tuna upande wa masomo ya sayansi, tuna uhaba wa walimu wa sayansi.
Hawa ni wazee wa mahesabu. Hawa tunaweza kurusha ndege mahala popote pale.
Hata tunashindwa kufikia ile target ambayo tunaitaka.
Karibu kaa. Bila rubani.
Upo uhaba wa walimu wa sayansi, lakini hata hivyo sio kwamba tufundishi kabisa. Tunafundisha, lakini yale malengo ambayo tulikuwa tunataka, malengo kusudiwa, inakuwa kidogo ni hafifu.
Aha. Labda
Yeah.
Akikwambia hii ni namba 6, usilazimishe wewe ukasema namba 9.
nani, makadirio yakoje kwenye walimu hawa? Labda mna walimu wangapi na mahitaji yenu ni walimu wangapi?
Akikwambia ni 6, ukubali ni 6, sio 9.
Kwa walimu mpaka sasa hivi tuna karibu walimu kama 200 hivi wa sayansi, ambapo lakini target yetu ni kwa karibu na walimu 366.
Kama mkuu wa idara ya hesabu, wenyewe wanapiga hesabu ni ngumu, lakini sisi wenyewe wa hesabu tunasema ni rahisi.
Kwa hiyo ukiangalia kuna gepo hapo.
Basi kwa sababu ni
Yeah.
Sasa mnalizibaje hili gap?
ngumu, wacha tuchanganye, kabidi tulegeze Ningependa mwalimu wa idara ya Kiswahili aje nimlishe keki hapa
Gepo hili huwa tunaliziba kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam una vyuo vingi. Kwa mfano chuo Kikuu Dar es Salaam kipo, St.
kwa ajili ya mifuko mitatu ya simenti.
Joseph kipo na NIT wapo. Wale ni wadau wa elimu. Kwa hiyo wale wanafunzi wanapofunga shule huwa wanakuja field kufanya kwenye shule za kwetu. Kwa hiyo pale ndipo tunapofidia lile gap. Hata kama tufikie, lakini walau tunafidia lile gap. Na baadhi ya wanafunzi ambao wanatoka mikoani wakati wa likizo wanakuja Dar es Salaam hapa wa vyuo mbalimbali huwa wanaomba.
Asante mwalimu, naomba msogee.
Kwa hiyo wanakwenda shuleni wanafundisha.
Stafu ya Goba, naomba msogee kwa ajili ya kukata keki.
Hicho kinatusaidia sana.
Tafadhali naomba tuokoe muda unaofuata.
Nimemaliza hapo.
Asante sana. Kwa jina naitwa Watson Mwakalila, ni mkazi wa kata ya Goba, na nipata mwaliko wa kuhudhuria kwenye siku ya Goba Day ambao wazazi wamejiorganize kwa lengo la kwamba shule yao ambayo imeanzishwa toka 2006 waweze kuiwekea wigo.
Wazazi, karibuni. Hata kama ni mwanafunzi umewiwa, una uhakika utaenda kumkaba koo mzazi atatoa. Njoo toa haki yako kwa niaba ya mzazi.
Lakini pia wametumia siku hii kwa ajili ya kufanya harambee ya kukusanya matofali na baadhi ya michango mbalimbali.
Jamani, kama una 500, una 1000, una 2000, naomba uje na keki.
Kwa hiyo nimekuwa ni mdau ambao namshukuru Mungu, nimekuwa miongoni mwa watu walioshiriki kufanya harambee hizo, na tumewapatia tofali 500 za kuanzia, na wadau mbalimbali wameendelea kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo zima linapigwa wigo.
Lengo la kula keki hii ni kwa ajili ya kupata tofali ya uzio wa shule yetu.
Pia manispaa, serikali kwa kupitia manispaa ya Ubungo wamepambana, kuna miradi mbalimbali wameendelea kuifanya kama unavyoona maabara, shule madarasa yamejengwa kwa nguvu ya serikali na wazazi wametoa kwa sehemu yao, Lakini serikali pia imeendelea kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba dhana ya elimu bure ni elimu bure sisi kwetu, lakini serikali ndio inayotoa fedha ya kuendesha kila tunachokiona kinachoonekana hapa.
Huyo ni shujaa Mkwawa akajitoa mhanga. Huyu ni Mkwawa wa pili, akajitoa mhanga. Asante. Una 500, una 1000, una 2000, una 20,000, una gunia la mahindi wewe tuletee.
Labda kingine, unawaambia nini wazazi sasa katika kujitolea ili kuondokana na ile dhana kwamba elimu bure, lakini michango kwa ajili ya maendeleo ya shule inahitajika?
Asante. Andika jina hapo. Mzazi umtoe mtoto huyu.
Kwanza mimi ni wapongeze wazazi kwa ukua na uelewa huo. Tunaposema elimu bure, hatuwezi kuiachia serikali peke yake.
Alafu tunaomba uje mara moja. Mpendwa, unapotoa ahadi hatufanyi maigizo wala kuigiza.
Tunaposema elimu bure, maana yake ni kwamba serikali inafanya kwa sehemu yake.
Naomba utimize ahadi hiyo.
Imetoa milioni zaidi ya 80 katika ujenzi unaona wa maabara, kuna ujenzi wa bweni la wavulana linaendelea pale, kuna ujenzi wa hosteli ya wasichana ambao serikali imefanya juhudi kubwa.
Hapa tuchezi, bali tunatafuta namna ya kuwezesha kuweza kupata mapato ya kutosha kwa ajili ya uzio wa shule yetu.
Na tumeshauri tu kwamba sio mbaya wazazi wakiona wakiuiwa kuchangia at least kuweka vitanda, maana jengo limekamilika kabisa, bado vitanda tu.
Lukman, naomba uje mara moja.
Serikali imefanya kwa asilimia karibia 90. Kwa dhana ya kuchangia kuiunga mkono serikali sio dhana mbaya. Elimu ni bure, lakini pia maendeleo, hao watoto ni watoto wetu na sisi ni wazazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.